السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن لله عبادا فطنا تركوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفله عن ذكره الغافلون، صلاة تخرجنا بها من ظلمة الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما نشكل حتى نفهم إنك تعلم ولا نعلم إنك أنت علام الغيوب. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Leo tumekusanyika siku kama hii kubwa kumzungumzia mmoja katika wanazuoni waliobahatika kwa ilmu na amali, mmoja kati ya wanazuoni maulama ulamilina ambao maisha yao yote min almahdi ila allahdi walikuwa ni watu wakiitumikia ilmu, ni watu wakimtumikia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini ya Uislamu, watu ambao hawakujishughulisha kabisa na dunia kama hii, na si mwingine ambaye ni SAYYID AHMAD BADAWY pamoja na Habib Omar bin Sumait. Kama Sayyidina al-Imam Shafi'i anaposema katika hizi abiyati zake kwamba inna lillahi ibadan futana, hakika katika waja wa Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna wale waliokuwa na uwerevu, wale waliokuwa na akili sana. Ni watu gani watu kama hao? Taraku dunia wa khafu alfitana, hawakujishughulisha na dunia, waliipa nyongo dunia na wakaacha zile fitna zilizokuwa ndani zake. Taraku dunia wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu, walipoangalia ndani yake na walipojua kwamba annaha laysat lihayyin watana, kwa yule mwenye kuishi kwamba haya si maisha ya kubaki milele. Jaaluha lujjatan, wakajalia yale maisha yakawa kama bahari. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakajalia kwamba yale matendo mema ndiyo jahazi. Wakaifanya hii dunia, maisha ya dunia ni kama bahari, na ile matendo yao mema ndio yakawa kama lile jahazi ya kuwakinga. Kila matendo yakiwa mema zaidi, wazidi kukingika zaidi, hata mawimbi yakawa makali. Na ndio wanazuoni kama hawa. Ndo Sayyidina Abdullah ibn al-Haddad asema kwamba nini, wadhi dunya dania hawadithuha kathira wa aishatha haqira wa muddataha qasira, kwamba hii dunia ni kitu duni sana, ni kitu duni sana, na yastaajabisha watu wa siku hizi wanapoipapia dunia. Asema tena na maisha yake ni mafupi sana, maisha yake ni mafupi sana, ndio maana wakajalia yale matendo yao mema yakawa ndio ya kuwakinga. Leo tumemkusanyikia mmoja kati ya wanazuoni ambaye leo nitamwongelea ni SAYYID AHMAD BADAWY, na majina yake ni Al-Habib Al-Alim Al-Allama Al-Arif Billah SAYYID AHMAD BADAWY bin Al-Habib Saleh bin Ali bin Abdullah bin Hasan Al-Qadhi bin Ahmad bin Abdullah Sahib At-Tuyur bin Ahmad bin Harun bin Abdurrahman bin Ahmad bin Abdullah bin Al-Sheikh Muhammad Jamalullayl bin Al-Sheikh Muhammad Jamalullayl bin Hasan Al-Muallim bin Muhammad Asadullah bin Hasan At-Turabi bin Ali bin Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahib Mirbat bin Ali Khalaq Qasam bin Muhammad Sahib Al-Mirbat bin Ali Khalaq Qasam bin Alawi bin Muhammad Sahib Sawma bin Alawi bin Ubaidillah bin Al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa bin Muhammad Jamaluddin bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Al-Imam Ali Zain Al-Abidin bin Imam Hussein As-Sibti bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu warḍah. Na upande mwingine ni Al-Imam Al-Hussein As-Sibti binti Fatima bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na ukiangalia nasaba yake SAYYID AHMAD BADAWY kufikia paka kwa Mtume Mwenyezi Mungu, kama tulivyowataja, wote ni wanazuoni, wote waliacha maisha yao na kumtumikia Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusambaza dini. Waligura kwa ajili ya Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini yake. Ndio Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habshi asema katika zile abiyati zake, musalsalatun minhum asanidu akhdhihim ila khairi mahmudin wa ashraf himadin tariqatu rushdin qad talaqa alladhi laha min as-sirri amjadin khalaifu amjadin abun yatalaqa an abihi wa hakadha Faya laka min aba kiramin wa auladi, kwamba ule msalsala, ile isnadi ya kupokea kwao inaenda paka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila khairi mahmudin wa ashrafi hamadin, paka kwa mbora wenye kuhimidiwa na mtukufu wa mwenye kuhimidi. Walirithi nini kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tariqatu rushdin qad talaqa alladhi laha min as-sirri amjadin khalaifu amjadin, walirithi ile tariqa ya uongofu mpaka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abun yatalaqa nabihi, baba hupokea kwa babake. Wa hakadha faya laka min aba kiramin wa ajdadi. Ni fakhri iliyoiye kwa watu kama hawa. Kama tulivyotaja, ametoka katika nyumba iliyokuwa ya ilmu na mamake akiitwa Fatima binti Abu Bakar Ash-Shirazi almaarufu, lakabi yake alikuwa ni Mwanamkaa na ametoka Ngazija. Na sababu ya kupewa lakab kama hii Mwanamkaa, alikuwa ni mwanamke aliyejiweka maweko ya ilmu. Vitendo vyake alikuwa ni sunna za Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio nyumba alikilelewa yeye. Nyumba alilelewa nyumba ya ikhlasi, ya uchamungu, ya ilmu, na bila shaka walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, lazima ardhi njema itatoa mambo mema, na ndio nyumba aliyokulia yeye. Na sababu ya kuitwa jina kama ile ya SAYYID AHMAD BADAWY, siku alipopewa bishara babake Habib Saleh alikuwa akisoma manaqib ya mwanachuoni mkubwa sana wa tasawuf SAYYID AHMAD BADAWY wa Tamta, na alikuwa ana alaka sana naye, amefungamana sana na yeye. Ndio alipopewa bishara kama hii, ndio akasema huyu atakuwa SAYYID AHMAD BADAWY, na naam, akapokea lile jina. Kwa baraka la lile jina ndo akawa mwanachuoni mkubwa sana aliyeitumikia ilmu maisha yake yote. Na ukiangalia nyumbani pia alikilelewa katika nyumba moja na Said Ali bin Abdullah Jamalullayl. Huyu alikuwa ni mwenye Said Ali, alikuwa ni babu yake mwenye Said Ali akiitwa Ghazali wa Amu. Mtoto wake asema kwamba akumbuka siku tatu paka utafuta chakula mekoni hakupata, kumaanisha siku tatu nyumbani hakuliwi kwa sababu ya kucha kule akula lile haramu. Na akipewa senti ya mtu alikuwa akiuliza huyu ni nani, akifuatilia akijua paka huyu ni nani ndo aitumie ile pesa, na kama ni mtu hajui alikuwa akiitoa. Na hii ndio nyumba aliyokulia yeye, nyumba ya ikhlasi, nyumba ya tasawuf, nyumba ya wachamungu, nyumba ya waraa wa hali ya juu sana, watu wakijitunga wasile haramu katika maisha yao yote. Na ndivyo alivyokuwa mwenye Badawi. Na Al-Habib alianza kusoma kwa babake ilmu na ammi yake, na alikuwa mtiifu sana kwa wazazi wake. Wajua Al-Habib Said Ali Habib Saleh bin Ali Jamalullayl alikuwa ni mtu ana mipango sana, ni mtu mwenye ratiba. Alikuwa ikifika wakati wa ilmu haipungui wala haizidi dakika, ni hapo hapo. Sasa Al-Habib mwenye Badawi alikuwa akiwa nyumbani akingojea kile chakula, kama chakula hakiko tayari na imefika wakati wa elimu, alikuwa akitoka akienda, na wala halalamiki wala hamuulizi mamake chakula bado. Na akifika kule katika kusoma alikuwa halalamiki, hasemi oh, mimi leo sijakula, namna alivyokuwa na utiifu kwa wazazi wake. Na kuna kisa maarufu cha babake alivyokuwa hapo ashakuwa ukubwani, na hii ndio ilikuwa katika moja wapo mitihani alikuwa babake akimpatia mwenye Badawi. Habib Saleh alikuwa ni mtu ana mitihani. Siku moja alipokuwa akitoka kwenda msikitini alfajiri, watu walimwekea maji, na nyakati hizo alikuwa hakuna taa. Habib Saleh na kuanguka. Na siku nyingine wakachukua wakamwekea mawe nyumbani, kawa Habib Saleh anashindwa kutoka, akamuita mwenye Badawi. Mwenye Badawi hapo ashakuwa mwanachuoni, ashakuwa mwalimu, ana wanafunzi tele. Akainama, alikuwa ashavaa kijibao chake, ashavaa na kilemba na kanzu, akaipandisha kanzu juu na kuokota jiwe moja baada lingine. Baadhi ya watu wakapita wakamuona, wakamwambia Al-Habib, si ungewaambia watoto wakusaidie hiyo kazi? Anaambia babangu yajua hilo, lakini akaniambia mimi, akayaokota mawe yote. Hii ndio namna alivyokuwa na utiifu kwa babake. Na pia Al-Habib alikuwa pale babake ni mgonjwa, akiitwa na babake Habib Saleh akimuita aje amsomee dawa, amsomee samai usiku mzima. Ndo pale ikisemekana samai ni dawa imejaribiwa, ilijaribiwa kwa Habib Saleh na akapoa. Akikaa usiku kucha akimuimbia babake, man jalasa ahla an-nur bilhurmati wa tashihi al-adab yarga maragi, ukikaa na wao kwa adabu utapata. Na huyu alikuwa ni mwanachuoni kwa sababu alikaa na wazee wake na adabu, kando na bidii yake. Sayyidina Umar bin al-Khattab aliambiwa aende akamtafuta Sayyidina Al-Uwais al-Qarni aombewe maghfira, na huyu alikuwa si mwanachuoni.
Na huyu alikuwa si mwalimu wala kiongozi, lakini alikuwa ni mtiifu kwa mamake. Angalia namna daraja ya ile akhlaki ya kuwatumikia wazee wako inavyokupandisha. Na mwenye Badawi alipata yote kwa ajili ya ile akhlaki aliyokuwa nao, na viko visa vingi. Alianza kusoma pale kwa babake. Alizaliwa mwanzo mwaka 1305 Hijiria, sawia mwaka 1888 Miladia, na kulelewa pale pale Amu na kusoma kwa mashehe wingi Lamu. Akianza kusoma akasoma kwa babake, na pia akasoma kwa bamkwe wake ambaye ni Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir. Huyo alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana, alifanya kazi sana, elimu yake ilifika mpaka Cape Town. Kulikuwa na mwanafunzi mmoja alikuja akasoma kwake Sheikh Abdullah Bakathir, na akaasisi Markaz Bakathir Cape Town, na iko mpaka sasa hivi imebadilishwa jina, inaitwa Markaz Zawia. Na yeye Sheikh Abdullah Bakathiri ndo mtu wa kwanza kuleta ilmu ya mikati hapa Afrika. Alikuwa hakuna ilmu ya mikati. Kupitia kwake alivyoenda katika rihla yake ya Malaysia, alivyokuja kwa mwalimu wake Habib Abdullah bin Smith, akamuuliza untuletee zawadi gani? Akamwambia nimewaletea ilmu ya mikati, na akamfundisha. Na ndo ikaja paka akaja akawafundisha kina Sheikh Alamin Mazrui, akamfundisha Said Ali Badawi na watoto wake mpaka kufika kwetu mpaka sasa. Na pia alisoma kwa Sheikh Abubakar bin Abdurrahman Al-Husaini mwenye mansabu, ambaye huyu pia ni mwanachuoni mkubwa sana. Wote aliosoma kwao alikuwa babake akimchagulia watu wa kusoma kwao. Akasoma pia kwa Sheikh Faisal bin Ali bin Abdullah Allami. Wote hawa ukiwaangalia ni wanazuoni waliokuwa na ikhlas. Yasemekana kwa tarehe huu Sheikh Faisal bin Ali bin Abdullah Allami alikuwa akimuona Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaqadha. Sallu ala nabi. Hawa ndo watu walimsomesha, hawa ndo watu walimlea wakamchonga. Akasoma kwa pia Said Abdullah bin Adnan Al-Ahdali, Said Abdullah bin Ahmad Al-Ahdali, na akasoma pia kwa ammi yake, babu yake Said Ali bin Abdullah Jamalullayl. Hao wote walicheza dauri kubwa katika maisha yake. Na mwenye alikuwa akipangiwa sana wa nyakati za kusoma na babake, akipangiwa leo aende kwa huyu, kesho aende kwa huyu, nyakati hizi. Na alikuwa ni mtu ana bidii sana. Tangia udogoni mwake Mwenyezi Mungu hakumtia ilhamu ya kucheza na vijana. Yeye wakati wote alikuwa akiwatumikia wazee wake na akifanya mutala kama hana cha kufanya. Na Al-Habib alianza kumsaidia babake akiwa na umri mdogo kwa sababu ya kukusanya fani nyingi za ilmu na ile bidii aliyokuwa nao kwa taalimu. Mpaka siku mke wake alisikika akisema, mimi sikumbuki kumwona mwenye akilala. Hakumbuki kumwona mwenye akilala, namna alivyokuwa na utiifu kwa wazee wake. Babake siku moja alisikika akisema kwamba mimi sikumbuki kumuona mwenye, sikumbuki kuudhiwa na mwenye Badawi hata tarfata aini. Namna alivyopata yale majalis makubwa ni kwa sababu ya ule utiifu wake na bidii yake. Alianza kusomesha pale, alianza kumsaidia babake kupeleka yale markazi ya pale, markazi ya riadha akiwa na umri mdogo. Yeye alikuwa katika wale ambao aya ya Mwenyezi Mungu yasema, kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, kuweni walezi kwa yale mnayoyafundisha. Na yeye ndo alivyopata, alivyopokea kwa babake na kuwachukua wale wanafunzi na kuwalea nyumbani moja, kama tulivyopokea kwa wazee wetu. Said Abdurrahman Khitami babu yetu alikuwa akilala chumba kimoja na Daiyatu ila Allah fi Nahri Tana Sheikh Omar Dima, wakilala chumba kimoja na wakijazwa mahaba, mahaba yakijazwa kuanzia wakati huo, wote wakilelewa pamoja. Na tukiangalia pia Sheikh Bereki, wote walikilelewa pamoja, lakini Said Abdurrahman Khitami na ndugu zote na Sharif Said Albir, wote wakisomeshwa na kulelewa kwa bidii sana. Sasa tukimwangalia Sharif Said alipokuwa akisomeshwa, wale vijana waliokuwa hawasikii wakichukuliwa, wakishikwa mkono, wakipelekwa kwa mwenye Badawi. Al-Habib Saleh akiwaambia, huyu kijana mshike mkono, yani mrekebishe, na akimshika na kumrekebisha na kumweka sawa. Yani hivi ndo alivyokuwa mlezi, hivi ndo alivyokuwa akiwalea wanafunzi wake kwa mahaba na kwa ikhlasi, kwa sababu mbele alikuwa kuna mahali ameangalia, yuataka hawa watoto wacheze dori kubwa. Habib Saleh ndo mtu wa kwanza aliyechukua ilmu na kuitoa katika kuitia katika misikitini. Yeye ndo aliyeasisi ilmu, akaweka taasisi za kiilmu msikitini, watu wakawa wote wanaweza kuenda kupata ile ilmu.
Na hii aliitoa wapi? Aliitoa kwa shekhe lake Al-Habib Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habshi, ambaye yeye ndo wa kwanza alianzisha madrasa Seyun, na wale wakasoma kwake watu wengi, akatoa wanafunzi wingi sana Seyun, akatoa wanafunzi wingi sana. Sasa hapa alivyoanzisha alipata kabuli sana Habib Saleh. Ndio Imam Ali bin Muhammad Al-Habshi akaandika zile abiyati zake, hadha ar-riyadh wa hadhihi anharuhu tajri fayashrabu adbuha ummaru nala al-muqimu bihi nihayata qasdihi wa kadhaka nala muradahu zuwaru huwa masjidun buniyat qawaiduhu ala huwa masjidun buniyat qawaiduhu ala qasdin sahihin qad badat atharuhu. Asema huu ndo msikiti ulijengwa kwa ikhlasi, huwa masjidun, malengo yake yaliyokuwa mema, akatoa wanafunzi wengi sana. Na Al-Habib ilipofikia wakati wake alipochukua madaraka, ilikuwa ni wakati wa ukoloni. Wakati wa koloni Waingereza wamekuja na main agenda yao walikuwa ni kuvunja Uislamu, walikuja wataka kuharibu Uislamu. Lakini sasa angalia namna tutapata mafunzo katika maisha ya mwenye Badawi, namna alivyopigana na Waingereza. Hakutoka magazetini wala kutoka mabarabarani na kuchapisha magazeti, la. Alisema nini? Al-aqida yuharibu bil aqida, aqida hupigana kwa aqida. Alileta mwamko wa ilmu na kuwatoa wanafunzi wa kwanza ikiwemo Almujahidu Da'iyatu ila Allah ambaye ni Sharif Said Albidh, akamchukua na kumpeleka Uganda. Ad-Da'iyatu ila Allah fi Nahri Tana, Sheikh Omar Dima akachukuliwa na kupelekwa kwao, mpaka Sheikh Omar Dima akamwambia Al-Habib, mimi nipeleke kwingine, afadhali unipeleke Uganda kama kina Sharif Said Albidh, lakini kule kwetu siwezi enda, hawa wataniua. Ilitoka paka death warrant yake, na sasa hii ukienda kufanya research utaiona iko death warrant yake. Al-Habib akamwambia nenda huko, akamwambia aya, wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, akamwambia wewe subiri hukumu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakulinda, nenda. Na akaenda, akawa kila mahali akiingia akifanya dawa, akisilimisha watu, akitoka akienda kwengine, akafanya kazi kubwa sana. Ndio maana ukiona Markaz Salihina wakifanya kazi hii, ni kazi za babao. Sisi kuwapenda wao, walianza wazee, walipata mahaba kutoka kwenye kisima chenyewe. Na ndio maana ammi yangu kila siku tukienda Markaz Salihina anaambia nuhibbu salihina wa nahnu minhum, asema sisi kuwapenda salihina ni faradhi, kwa sababu kazi ilianza na babu yao. Insha Allah Mwenyezi Mungu na wawape nguvu wafanye kama da'wa ya babu yao. Na pia Al-Habib alipata bahati ya kwenda safari yake Yaman, akafanya kazi kubwa sana kule, akaenda, ilikuwa ni safari ya ilmia na ijazia, akakutana na wanazuoni, mtoto wa Imam Ali bin Muhammad Al-Habshi, Said Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Habshi, na kuchukua ijaza na kukutana na Said Aidarus bin Salim Al-Bar. Na pia alipoenda kuna mwanachuoni mmoja mkubwa sana akiitwa Said Jaafar Al-Wahti. Huyu alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, yuko uzla akijifungia. Watu wakamwambia mwenye huwezi mpata huyo, hakuna mtu ashamuona, sisi tuliokuwa hapa tumuoni. Wanazuoni wote waliokuwa kule walikuwa hawamuoni. Yeye akasema mimi nitakwenda tu nimsalimie kwa juu nyumbani kwake niondoke. Akienda ndani, Said Jaafar Al-Wahti akatoka, akamuita tena kwa jina lake, Ahmad udkhul. Akaingia, akamuonesha kaburi lake, akamwambia hili ndo kaburi langu, nimeshasomea khitma 9. Angalia namna watu walivyokuwa na waja, walivyokuwa na akili, hawakushughulishwa sana na dunia, na ndo hawa watu walimwathiri sana katika maisha yake. Na pia akapata safari ya kwenda haji kule kumzuru Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kurudi. Baada ya kurudi miaka miwili, Mwenyezi Mungu alimkhtari na kuwa na zaidi ya na watoto 22. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Ikiwa nimempata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosa ni upungufu wa kuelewa kwangu, na inshallah wako wenye kurekebisha. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الآن بكل احترام ضيفنا الكريم نقول له فليتفضل يقوم ويلقى إلينا كلمة الحبيب السيد الدكتور حامد علوي، السيد علوي بن حامد بن شهاب، فتفضل. ثم السيد أحمد محسن يترجم إن شاء الله.